Watu wangu, kwa ile group sasa ilikataa kusign, kuna jamaa alikuwa anaitwa Omondi. Jamaa ameunga nini? Jamaa anatuambia alikuwa sijui military Kenya, alikuwa army. Tunastuka. Anatutishia maisha. Yenyewe alikuwa mzae, alikuwa na kitu 36, sisi tulikuwa kama 20 hivi. Anatuita, anatutuma. Lakini unajua African culture tumefundishwa nini na Christian background? Kuheshimu maelda. Alitutumia vibaya sana. Hizo siku kama 5 hivi ndio atumiwe ticket arudi mtaa. Sasa Omondi anatuambia mimi naenda kuua agent na majamaa wengine. Agent tusijui tutahaya nani from Kayole. Agent huyo lazima alipe pesa yetu alafu tumuue. Tunastuka sisi, tunastuka. Lakini agent ni nani? Nilisikia hakulipa hizo do. Agent unajua ako kama mganga. Kitu yote ikienda kwake hairudingi. Noma sana. Alafu sasa sisi si tukaingia tu nini ma training za kupika chai. Mtu wangu mimi naweza kukupikia chai. Sijui kuna chai mpaka inaitwa Suleimani, sijui Karak, kuna cardamom tea, sijui black tea, white tea, sijui nini. Chai kama mbao mtu wangu, kahawa, cappuccino, sijui gahawa. Acha tu. Mkigadha mahali mkuje, mniite niwapikie kachai mtu wangu. Hii life jo. Lakini tukajikausha tukapewa training kitu 1 month ya chai. Imagine unafunzwa kupika chai mwezi moja. Lakini chai ya huku na ya mtaa ni different sana. Anyway, si ni life tu.